Naitwa Christina. Nashukuru Mungu wa mahali hapa, amenitendea makubwa sana.
Amina.
Mimi nilikuwa mgonjwa, figo ilivimba ndani ya tumbo langu.
Ndio. Ndio.
Nikaenda hospitali, wakapima, wakaniambia figo lako limevimba.
Ndio.
Nikaja kwa baba IPM
Ndio.
na cheti changu cha hospitali.
Ndio, ndio.
Baba akachukua, akaangalia, akasema, mama, kuanzia leo umepona.
Subiri kidogo mama. Ndugu mtazamaji, mama hapa ni mtu mzima sana. Anaitwa Christina. Anasema ya kwamba anamshukuru Mungu wa mahali hapa, Mungu wa baba yetu Prophet IPM. Amemtendea mambo makubwa. Anasema alikuja, alikuwa mgonjwa, alikuwa anaumwa figo imevimba. Alipofika hapa alikuja na cheti cha hospitali ili aweze kumuonyesha baba yetu IPM ni nini ambacho anaumwa. Tuendelee kumsikiliza. Baada ya kumuonyesha baba yetu cheti cha hospitali ya kwamba anaumwa figo, ni nini ambacho kiliendelea? Ndiyo mama.
Mama, umepona kuanzia leo. Nenda hospitali yoyote, nenda ukapime, ulete majibu. Mimi nilipotoka hapa asubuhi yake nikaenda hospitali Mwananyamala, nikapima, nikarudisha majibu, nikamuonesha baba. Akasema, akawatangazia wote waliokuwepo pale, kusema huyu mama kuanzia leo amepona.
Ndiyo. Amina.
Watu walifurahi sana, na watoto wangu walifurahi sana, walikuwepo pale walifurahi sana.
Yes. Watoto wako walikuwepo pale? Aha. Amina.
Nashukuru baba IPM ameniponya magonjwa mengi sana.
Okay. Mama, unasema ya kwamba ulienda kupima hospitali ya Mwananyamala. Kama tunavyojua, Mwananyamala ni hospitali ya serikali. Alienda kupima pale. Prophet IPM hawezi kwenda kuwapanga madaktari wa Mwananyamala. Au mama labda alikwambia nenda Mwananyamala kapime, nenda saa fulani, ukifika pale utapimwa.
Mimi niliamua mimi mwenyewe,
Yawezekana labda Prophet IPM angesema ya kwamba Christina, nenda Mwananyamala saa 5 ukapime, kajitambulisha kwamba wewe ni Christina, maybe tungesema amewapanga madaktari. Lakini mama hapa na utu uzima wake na heshima zake anasema aliamua yeye mwenyewe kwenda Mwananyamala kupima. Na mama, nikuulize swali. Umesema kwamba ulikuwepo na wanao na walifurahi sana baada ya kusikia kwamba baba Prophet IPM amekuponya. Kwa nini walifurahi? Je, ulishateseka kwa muda mrefu, wamekuhudumia na wanajua jinsi ambavyo ulikuwa unateseka hadi wakafurahi kwamba leo kweli mama yetu amepona, kaepukana na mateso yale aliyokuwa nayo, au ilikuwaje?
na kweli walinihudumia siku nyingi sana,
Ndio. Kwa muda mrefu.
walinihudumia sana wanangu, mpaka waliposikia kwamba umepona walifurahi sana, yani sana.
Ndio. Amina. Wakaona ya kwamba Mungu hakika ni Mungu wa wakati, amewajibu maombi yao ambayo walikuwa siku zote kwanza walikuwa wanalia kwa ajili ya mama yao anateseka, jambo la kwanza. Jambo la pili, walikuwa wakipoteza fedha zao nyingi kwa ajili ya kumhudumia mama. Jambo la tatu, walikuwa wanapoteza muda mwingi hawafanyi vitu vingine kwa ajili ya kumhudumia mama. Lakini walipofika kwa Prophet IPM, just simple, Prophet IPM akasema mama umepona, na kweli mama akaponywa ugonjwa wake wa figo ambao madaktari walimwambia ya kwamba figo yako imevimba. Mama, tokea amekwambia Prophet IPM ya kwamba umepona figo, kuna mabadiliko kwenye mwili au aliongea tu alafu bado kwenye mwili wako labda unaumwa?
Mimi katika tumbo aliumi.
Haumwi chochote na figo haikusumbui, unalala kama mtoto mdogo, uko vizuri kabisa, hakuna shida nyingine yoyote.
Ai, ni shumbu kabisa kabisa.
Okay, labda niweze kuongea kitu kimoja kwako ndugu mtazamaji. Yawezekana uko hapo unaumwa figo, umekaa ndani, una majibu ya daktari ya kwamba figo inakuuma au figo yako imefeli au shida yako imefikia stage fulani. Mama hapa alikuja, ametoka Msumbiji akaja hapa na Mungu ameweza kumhudumia na amemponya figo, amepona kabisa. Kwa hiyo yawezekana umelala ndani, umekata tamaa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu wa baba yetu Prophet IPM ni Mungu ambaye kila siku hufanya mambo makubwa na ya ajabu ambayo wanadamu walishakatia tamaa. Chukua hatua pale ulipo uweze kufika Embassy of God for All Nations ili uweze kuhudumiwa, uweze kuponywa na wewe kutoa testimony kama ambavyo wenzako wote ambao unawaona wanatoa testimony kwa yale ambayo Mungu amewafanyia. Napenda kukutia moyo ya kwamba tatizo ambalo unaliona wewe limekushinda, sisi baba yetu IPM ametufundisha tuseme ya kwamba hakuna lolote ambalo linamshinda Mungu. Na sisi watoto wote wa IPM tunatembea katika hiyo protocol ya kwamba tunaamini ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo linamshinda Mungu wa baba yetu Prophet IPM. So ukija kanisa la Embassy, Mungu atakuhudumia na wewe utakuwa salama na utatoa shuhuda kama ambavyo wengine wametoa. Hawa ni baadhi tu ambao wanakubali kutoa testimony, lakini ninataka nikwambie wako watu wengi sana ambao wanafanywa mambo makubwa, lakini wengine hawatamani kutoa testimony kwa sababu labda ya mazingira yao ya kikazi, mazingira yao ya kiofisi na vitu vingine mbalimbali vinawafanya wasiweze kuja kutoa testimony, lakini ni wengi wamefanyiwa mambo makubwa. Kwa hiyo karibu, yawezekana ukasema mimi nikija hapo nikishaponywa watataka nianze kutoa shuhuda mbele za watu. Hapana, haulazimishwi wala hakuna hiyo sheria ya kufunga hapa ya kwamba toa shuhuda. Hao ambao wametoa ni baadhi tu ambao wamekubali. Kwa hiyo hata wewe ukisema ya kwamba mimi sitaki kutoa testimony lakini ninatamani kuponywa, baba yetu atakuwekea mkono, atakuombea, atakuponya, utaondoka bila kutoa testimony na utaendelea maisha yako vizuri kabisa bila kuwa na wasiwasi ya aina yoyote. Mungu akubariki sana wewe ambaye kila siku umekuwa ukibarikiwa na kipindi hiki cha The Land of Testimony, ambaye umekuwa ukibarikiwa na TV yetu ya EGAN ambayo kila siku ina vitu vipya ambavyo vinafanya moyo wako uweze kurejea tena pale ambapo ulikuwa umepondeka. Mama Christina, nakushukuru sana kwa ajili ya muda wako. Mungu akubariki. Unawaambia nini wa mama wenzako ambao wako nyumbani, ambao wamechoka, wamekata tamaa na wanaumwa? Unawaambia nini?
Mi wenzangu nawaambia wanahangaika na magonjwa wafike mahali hapa watapona.
Ndio. Ndio. Amina. Amina. Mama Christina amekwambia ufike mahali hapa utapona, hakika utapona. Basi Mungu akubariki. Namba zetu ziko hapo, endelea kuwasiliana nasi, tutakupokelea, tutakusikiliza na hakika tutakuhudumia na maisha yako hayatobaki kama jinsi yalivyokuwa. Nataka nikwambie tu kwamba usisahau mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa vipindi vingine hoti zaidi. Endelea kuangalia EGAN TV. Usisahau kutufuatilia katika YouTube kwa jina la EGAN TV ili kuweza kuendelea kupata vipindi vyetu vizuri zaidi ya vile ambavyo umeviona. Utazidi kupata vingine zaidi. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Bye.